Viongozi wa Uyole Cup wote mlioko hapa, lakini pia viongozi waandamizi wa mpira wilaya yetu hii ambao mko hapa, na wazee wetu, vijana wote na wanamichezo wote, habari za mchana. Nami nisichukue muda mrefu sana, lakini nitoe maelezo kidogo. Kwanza niwapongeze sana uongozi wa Uyole Cup kwa hatua ambazo wamefikia mpaka sasa. Wamefanya kazi nzuri sana kwa hiyo miaka yote kuhakikisha bonde letu la Uyole, lakini pamoja na timu zingine zinazotoka nje ya bonde hili zinaweza kushiriki. Na nawapongeza kwa sababu hii ni fursa kwa vilabu vyetu vikubwa kama Mbeya City na Prisons kuja kuangalia vipaji vilivyoko hapa ili waweze kuwachukua wachezaji wetu kwenye hiyo michezo. Lakini pia hata timu nyingine hapa juzi juzi walikuwepo wenzetu wa Simba, wanaweza kuona watu hapa wakaenda kucheza Simba. Kwani sisi jamani hataki watoto wetu ndo waende kucheza Simba? Simba oye! Yanga oye! Mbeya City oye! Prisons safi! Kwa hiyo tunatamani hivyo, lakini pia ni kwa sababu michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo tunatamani viibuliwe vipaji hapa ambavyo vitatusaidia vijana wetu kufika mbali na wakatuwakilishe hata nje, maana hivi vilabu vyote nilivyovitaja ni vya hapa nchini. Lakini tunaposikia kwamba Mbwana Samatta anacheza kule Aston Villa, hata sisi tunataka siku nyingine Mbwana Samatta wetu atoke huku Mbeya, si ndio jamani? Kwa hiyo nadhani tunaweza kufanya hivyo kama tukiendeleza michezo. Kwa hiyo ninawapongeza sana viongozi wa Uyole Cup. Lakini siku ya leo na sisi tunafurahi kwamba tutakuwa sehemu ya Uyole Cup. Kwa hiyo siku ya leo nitakapokuwa namalizia nitaeleza kwamba udhamini wetu utakuwa ni wa miaka mingapi. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2020 walileta mapendekezo yao na sisi tunakubaliana nayo, kwa sababu na sisi tunapenda michezo na tunapenda vijana wetu wajihusishe na michezo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunao wadau wengine ambao pia mtawasikia hapa ambao watashirikiana na Tulia Trust kuhakikisha kwamba michezo hii inaenda vizuri, zawadi zinatolewa kwa wakati na watu wanakuwa wanacheza huku wamependeza kwenye jezi. Kwa hiyo michezo yetu tutaendelea kuiboresha, na kama nilivyosema, wadau kwa leo tunao wengine hapa, lakini tutaendelea kutafuta wadau ili tunapozungumzia Uyole Cup watu wote wawe wanajua wanaweza kuja kucheza huku na watapata zawadi nono kwa wakati. Michezo hoye! Kwa hiyo kwa sasa, kabla sijamalizia yale ya kwangu, niwakaribishe wadau wetu wawili ambao tuko nao hapa. Tunao Raphael Group ambao yeye atashirikiana kwa karibu na Tulia Trust kuhakikisha kwamba michezo hii inaenda vizuri, lakini pia tunao wadau wetu wa Tukuyu Springs Waters ambao wao watakuwa wakileta maji siku za michezo. Kwa hiyo wachezaji watapewa maji bure, lakini pia benchi la ufundi litapewa pia maji. Halafu viwanja hivi sasa, kwa sababu hawa ni sehemu ya wadhamini, wao watakuwa wakileta maji hayo ya kwao ndio yatakayokuwa yanauzwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa na katoni zetu kila mechi inapocheza zitakuja zile ambazo ni za bure kwa wale wanaohusika na timu zetu, lakini wale ambao sio wachezaji wao watanunua maji kutoka Tukuyu Springs Waters. Sasa mwaka huu mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3. Alafu mshindi wa pili atapata milioni 2. Mshindi wa tatu atapata milioni 1. Mshindi wa nne atapata 500,000. Alafu wale washindi wengine ambao ni mchezaji bora na vitu kama hivyo, uongozi wa Uyole Cup wataleta, alafu sisi tutalipa kadri watakavyoleta.
Kwa kifupi tunashukuru sana watu wa bonde la Uyole na hususan leo kujiwa na wadhamini wakubwa kama hawa.
Mchele ambao ukiugawanya
Na shukrani za pekee zimwendee Dr. Tulia kwa taasisi yake ya Tulia Trust pamoja na Rafa Group. Ni kijana ambaye ametoa kimasomaso Uyole, amewekeza, lakini pia na kionda cha maji cha Tukuyu Water kwa kutuletea udhamini mkubwa kiasi hiki.
zipata vizuri kabisa.
Kimsingi muda wote tumekuwa tukifanya michezo Uyole hii,
Tukuyu Springs Water,
hayakuwa na ukubwa na msisimko wa namna hii.
timu zote
Waliokuja wameongeza na kuongeza zaidi. Unajua unapoanza mnaanza kidogo kidogo, lakini mwisho lazima ukue.
kipindi cha pili
Tumekuwa na simu ya wasichana hapa na tunategemea kuirejesha tena na itakuwa na nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kwa msingi tunashukuru wadau wote kwa ujumla wake kwa yote wanayoyatenda kwa kweli. Tunachoonya tu ni kwamba watu wasiletee siasa michezo. Na kama wanataka kuleta siasa walete siasa ambazo ni za mwendelezo, sio siasa za kutuvunja nguvu tusifanye michezo tena.
Majina naitwa Rafael Simon Ndelwa, mkurugenzi wa Rafael Group Limited. Nipo katika viwanja hivi vya Uyole Kati kwa ajili ya mashindano
Na ukiangalia timu zote mbili zimechangamka, zimekisha anza.
yanayojulikana, yalikuwa yanajulikana kama Uyole Cup, sasa hivi yanajulikana kama Tulia Trust Cup.
Tukiwa kama dakika kama 2 hivi ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili.
Mashindano haya ni mashindano yanayotuunganisha wanambeya, lakini yanatufanya tuwe pamoja, yani vijana, watu wazima, watoto.
Sasa tunakuja kuletea moja kwa moja mtanange huu. Aliotea pale nani yule spidi yake ilimpa kidogo lapsha, akasikia maumivu kidogo ya msuli. Haya, bila kusahau wadhamini Uyole Cup, mshindi wa kwanza kwa mchezo wa leo atapata kitita cha 150,000 huku mshindi wa pili akipata kitita cha 100,000.
Manake kwanza Uyole Cup ni mashindano ambayo yanafufua vipaji katika mkoa wetu, lakini yameongeza hamasa kubwa sana katika michezo, kwa sababu haya mashindano mwaka huu yameboreka na kuboreshwa na naibu spika wa Bunge, mkurugenzi wa Tulia Trust, kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ameyafanya haya mashindano sasa hivi yawe na hamasa kubwa mno, kwa maana ya kwamba timu zote 20 zitakazoshiriki mashindano haya ametoa jezi karibu pea 20 kwa kila timu, maana yake itapewa jezi moja, lakini pia washindi watakaochukua ubingwa, bingwa atapata shilingi milioni 3 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1 na mshindi wa nne atapata shilingi 500,000.
Je, nani kati ya Itezi au Zaragoza kutoka mjini? Nakumbuka mabingwa mwaka jana walikuwa ni Zaragoza. Je, watazidi kudhihirisha ubora wao katika mtanange huu wa leo kuwaadhibu tena Itezi katika ngao ya hisani? Haya, tusubiri ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili nini ambacho kitatokea. Lakini kumbuka kisha ni hapa mshindi wa kwanza katika matangazo haya au katika ligi hii Uyole Cup atapata milioni 3, huku mshindi wa pili akichukua kitita cha milioni 2. Mshindi wa tatu hatimaye si haba atakuwa na milioni 1, huku mshindi wa nne naye pia amekumbukwa atakuwa na kitita cha 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Uyole Cup imejipanga vizuri.
Lakini bila kuwasahau wachezaji bora, kipa bora, mchezaji mwenye nidhamu, wote watapata zawadi kutoka kwenye Tulia Trust.
Kesho sasa hapatoshi wale wa karoti, waosha karoti maarufu hapa mjini kutoka Igawilo pale darajani watakuwa wakipepetana vizuri kabisa na timu.
Tusubilege Kabungo, niko hapa kuwakilisha Tukuyu Spring Water na niko kama sales marketing manager. Tuko hapa Uyole kwenye mashindano ya Tulia Cup ambayo tunawakilisha sisi tukiwa kama upande wa wadhamini katika Tulia Cup. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunawakaribisha kununua maji yetu mazuri ni Springs ambayo yanapatikana Kibisi Tukuyu katika milima ya Rungwe. Ni maji ambayo ni kimiminika, yanapatikana katika ujazo wote, nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 15 na 20. Yote kwa pamoja yanapatikana Tukuyu Springs Water.
Unachukua uwezo sio kunywa maji na kuweza kuletea mtanange huu moja kwa moja ili kuweza wewe kuhakikisha unapata katika masikio yako.
Ndugu Joseph Demwa ni mwenyekiti wa mashindano hayo ya Uyole Cup. Mashindano yetu haya yanashirikisha timu 20 ambazo zinatoka kwenye bonde la Uyole, pia majirani zetu
Unajua kasi imeongezeka kocha, angalia jinsi kasi ilivyo kubwa zaidi. Naona sasa hivi kuna ubunifu umeongezeka. Ukiangalia wachezaji wanaonyesha morali, wanakimbia na 150,000 kila mtu anaitamani kuipata, lakini ujumbe mfupi nao unamiminika kweli kweli kutoka mbalimbali.
wa Mbeya mjini, Mbeya vijijini, pia hata wilaya ya Rungwe tunayo timu hapa kutoka hapo.
Wengine wanasema tunaitakia Itezi ushindi, lakini wengine wakwambia tunaitakia Zaragoza ushindi.
Haya mashindano toka huko awali tulikuwa tunapata wakati mgumu kwa vile tulikuwa hatuna mfadhili.
Nini kinatokea? Tuangalie dakika 90 nini kitatokea. Haya ni Marusho. Marusho kuelekeza lango la timu ya Zaragoza.
Tushukuru labda mwaka huu baada ya kumpata Tulia Ackson, angalau hamasa inaonekana sasa hivi, na nina imani kwamba baada ya kutuahidi kwamba anaweza
Jezi namba 3 kwa upande wa timu ya Itezi anakwenda kuchukua mpira ule. Anausogeza huko, anamwambia rusha wewe bwana. Rusha kwa uzuri hapa. Anakontrol vizuri kabisa. Uko katika hima yake jezi namba 3 kwa upande wa timu ya Itezi anageuka.
atadhamini kwa muda wa miaka 3, maendeleo ya vijana vipaji vya vijana vitapatikana hapa kutokana na mashindano haya.
Kibendera kinanyoshwa pale. Lakini refa anasema Lentu alinyosha kibendera, alisema alikamatwa huyu mchezaji 100,000.
Majina anaitwa Dickson Sinkwembe, mjumbe wa vilabu kutoka halmashauri ya jiji na mjumbe wa vilabu wa mkoa.
Huku katika mtanange huu Uyole Cup mshindi wa kwanza katika mashindano hayo akipata milioni 3, mshindi wa pili milioni 2, mshindi wa tatu milioni 1 na mshindi wa nne atapata kitita cha shilingi 500,000 za Kitanzania.
Kwa niaba ya chama cha mpira mkoa, hasa nikizungumzia juu ya jiji letu kuhusiana na mashindano haya. Mashindano haya sisi wenyewe kama chama tunayabariki kwa sababu yanatusaidia kwanza kuibua vipaji.
Bila kusahau wadhamini wakubwa wanakushika mkono hapa Tulia Trust, lakini pia Tukuyu Water Spring, lakini bila kusahau Rafa Group kutoka mjele bora, Paka Bora, kile unachokihitaji wewe, mambo yawe safi.
Ni wachezaji wengi sana wametokana na mashindano haya ambayo watu wanaita Ndondo Cup, yanatoka kwenye grassroots kabisa huku.
Unajua kuna karanga pale, kuna karanga mbichi ambazo kwa wachezaji kwa upande wa makocha wanaamika zaidi.
Kwa hiyo kwa kucheza hivi kunasaidia watu kupata hamasa, pia watu wapate sehemu za kuongea kama hivi mnaona ndugu watangazaji.
Ni lazima asubuhi unaamka unapata kikombe kimoja, unapoenda kurejea jioni tena unapata kikombe kingine.
Maana unajua pasipokuwa na michezo watu wanaweza kufanya shughuli zingine tofauti na maadili yetu ya Kitanzania.
Haya, upande ujumbe mfupi anasema Itezi anashinda 2-1. Naitwa Joel, ni mdhamini wa mashindano haya, lakini pia bila kusahau Rafa Group, Tukuyu Water Spring ambao wako hapa na kuwezesha sisi ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili na kipindi cha kwanza tulipata maji safi kabisa ambayo ilituwezesha sisi sauti bila kukwama na kuletea mtanange huu moja kwa moja.
Jacqueline Boazi ni meneja wa Tulia Trust. Leo tuko hapa uwanja wa Uyole kuona mechi ambayo ilikuwa ikienda kwa jina la Uyole Cup na leo imezinduliwa rasmi itaenda kwa jina la Tulia Trust Cup. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu mechi hizi huwa zinabeba vijana wengi sana, hasa wa bonde la Uyole, na wao walikuwa wakifanya mashindano kidogo kwa kusuasua kwa sababu ya ufadhili walikuwa hawana wa uhakika, lakini pia namna kuendesha mashindano.
Haya, sikiliza kona hiyo inakwenda kupigwa kuelekeza lango la timu ya Itezi. Nini kitatokea? Sikiliza. Tulitangaza magoli mawili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunaweza kupata bahati ya kutangaza magoli mengine.
Ila kwetu sisi
Pigwa kwa uzuri kabisa juu huku, Wanagonga kichwa huku, wanaondosha kwa uzuri kabisa Itezi.
Walivyokuja kuomba kwamba Tulia Trust idhamini, na tuliona ni busara kwa sababu Tulia Trust inajishughulisha pia na shughuli za vijana, hasa michezo na shughuli zingine.
Anakimbilia Samuel Okulu, anatuliza, anaondoka, anamwacha, stamina ya kutosha, ana control, anadribble, anakimbia kwa makini kabisa. Anaangalia wapi, anaangalia, anapiga kwa nani hapa?
Kwa kwetu tukaona ni fursa, tukawakubalia vijana hawa.
Anapokea captain, anapiga pasi kubwa fyongo kabisa ile.
Ndio maana leo imezinduliwa kwa jina la Tulia Trust Cup, ambayo itaunganisha vijana wa bonde la Uyole wote na hata wengine kutoka nje ya bonde la Uyole kwa ajili ya michezo.
Inakwenda nje. Samuel Okulu alikuwa na mipango mizuri, lakini baadaye captain alikuja kuvurugia ule mpango. Anabadilisha kwa kweli na movement yake, hata captain alivyokuwa anapokea mpira alikuwa kwenye kasi zaidi, ndio umeona control yake ilikuwa mbaya, ameshindwa kumiliki mpira, baadaye ameona unamgonga na kwenda nje.
Na hasa kwa sisi Tulia Trust, michezo kwetu ni kama ajira na ni sehemu ya kuijenga afya vizuri pia.
Kuna wachezaji kama hawa Chuma, kuna Maundi, Chuma hii mchezaji kimgonga mpira unakwenda wenyewe, control inakuwa mbali zaidi.
Tunakuwa na zile cup za kila mwaka ambazo zinachukua kila kata, ambapo kwa jumla kata 36 tunakuwa na michezo ya kila mwaka.
Wanaanza vizuri kabisa hapa hawa Zaragoza, gonga pasi vizuri kabisa huko na control vizuri kabisa, jezi namba 11 control vizuri kabisa huyu kwa uzuri kabisa katikati ya uwanja wanakokota jezi namba 13 piga mbele kabisa huko kumtafuta nani, wanazunguka upande wa kushoto kule, wanakimbiza vizuri jezi namba 14 na 12, nani atakuwa bora zaidi?
Kwa mwaka huu tumeona twende kwa staili hii ambayo tuna bonde la Uyole limebeba wachezaji wote wa kata zote, kwa hiyo wataendana kwa kuchuana kwa staili hiyo. Lakini pia mbele muda ujao kidogo tutakuwa na mashindano mengine ambayo yatazinduliwa rasmi.
Frank kwa yule mwenzake anakimbilia huku, anamrudishia namba 5, anaangalia apige wapi, anaangalia anapiga hapa katikati, anapokea jezi namba 5, nini anazidiwa chapla kidogo, lakini refa anasema ulitenda madhambi, na baadaye inapigwa kuelekeza lango la timu ya Zaragoza.
Hayo sitaweza kuyazungumzia kwa sasa, lakini yenyewe yataenda kwa jina la Tulia Trust Cup. Kwa hiyo tunajikuta sasa hivi Tulia Trust Cup imekuwa mpaka imeanza kupata na wengine ndani yake.
Nani huyu? Kwa upande wa ujumbe mfupi huyu anasema Itezi anashinda leo, hauna ubishi, mimi ni Msako jeuri, nipo Kingai.
Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa na tunafurahi kuona vijana wanafanya kazi kama hii au wanajishughulisha na michezo, kwa sababu vijana wanapojishughulisha na michezo wanajiepusha na makundi mengi labda ya ukabaji, kuzulula, kufanya vitu vingine, lakini katika michezo inakusanya pamoja na ni ajira kwao pia.
Bwana kinywaji pale kama kawaida. Nimeona kama tulivyosema watu wasizidishe, wawe makini zaidi, sababu tunajua kwamba kishazidi mambo matatizo yanaongezeka. Haya, una nafasi pia kushare kwa kile ambacho tunakizungumza hapa kwa ujumbe mfupi kwenda namba 0.
Kwa kwetu kama taasisi tumefurahi sana.
Kumbuka hii ni Tulia Trust ambayo inakuletea mtanange huu mkali kabisa wa Uyole Cup na mashindano haya makubwa. Tulia Trust yeye ameyadhamini akiwa na wadhamini wengine, lakini huyu ndiye anayeshika mkono kwa 100%. Tunaamini miaka mitatu hii ya Uyole Cup tutatarajia kitu kikubwa sana nje.
Na tunaamini mshindi wa kwanza anapata kiasi gani? Milioni 3.
Anapata milioni 3, anapata milioni 2, lakini mshindi wa tatu ana milioni 1.
Mshindi wa pili anapata milioni 2. Mshindi wa tatu anapata milioni 1.
Anakwenda piga piga.